Siku 100 zimepita Jembe, bado ujenzi haujafanyika na mwakani Yanga anaenda kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua rais na wajumbe wake.
Niona picha moja kuna matofali vya na viti ni hapo watu waseme eti imevuja. Wajua mimi bana nimejifunza vitu vingi sana. Huu mpira wa Tanzania unasababishwa na sisi mashabiki au wapenda mpira kufanya vitu viwe vigumu sana, kwa sababu kila unapojaribu kuwaelezea wanayanga kwamba na uwanja kama unavyozungumzia hizo siku 100, watakwambia tuachie timu yetu, lakini wao wanachofurahia ni matokeo na ushindi tu, ambao hakuna kipya leo tena Simba kuchukua kombe la ligi kuu, hakuna kipya Yanga leo kuchukua kombe la ligi kuu. Sasa timu za Tanzania imeshakuwa tena hakuna kipya timu kuingia hatua ya makundi, hakuna kipya tena timu zetu sisi kwenda robo finali ya michuano ya Champions League au Confederation Cup. Sasa tunaangalia maendeleo na mafanikio ya vizazi na vizazi tunapokuwa na hawa viongozi wetu. Mimi nimezungumza sana hili swala na ndio basi sasa hata sitaki kulizungumza, na sio kama namuogopa mtu, nataka nikusisitize hilo, simuogopi mtu yoyote. Yaani nimelizungumza sana kwa sababu ni kwa ajili ya wanayanga, na Yanga sio ya Hersi, Yanga sio wadhamini au kama ni ya GSM, lakini Yanga sio pia ya mtu mmoja mmoja, na Yanga sio ya wale machawa wa Yanga. Yanga ni ya wanayanga na Yanga ni ya Watanzania. Hata kama utakuwa unashabikia Simba, pati ya maisha ya Yanga ni ya kwako. Kama nilivyokuambia, sisi kwenye nyumba zetu wote hawa Yanga, hawa Simba, hawa. Kwa hiyo hizi ni timu zetu na rulu ya taifa letu. Kwa tunapozungumza ni nia ya kukumbusha kwamba kile kiongozi alichosema akifanye basi. Tuliambiwa hati. Kila siku ukiwaambia kisingizio hati. Mungu ni mwema, hati ikatoka. Ikaja swala la kwamba bana siku 100, si siku 100 zimeshapita. Lakini mimi nataka nikuhakikishie hawa tunaowatetea kesho wakiambiwa tu bana tunaongeza siku 50 kwa sababu tulikuwa tunatakiwa kidogo tukate majani, watakubali. Wataongeza tena siku 50, watakubali. Na ukiwaambia watakasirika. Mimi ushauri wangu, mimi natamani kuona timu zetu zina viwanja vyake. Klabu kama Yanga hata kama wanajitetea wao, kisingizio chao na kichaka ni AC Milan na Inter. Kila klabu ina history yake na mambo yake. Yanga iliwahi kuwa na uwanja wa Kaunda enzi za babu zetu. Kama sasa hivi mnasema sasa hivi tuna viongozi sijui wana akili sana, sijui wanauelewa sana, timu haina hata uwanja wa mazoezi, ni jambo bovu sana. Mimi sikubaliani nalo hilo. Kwa hiyo lifanyiwe kazi. Na wakati mwingine mimi nimeanza kuona kwamba hizi timu kutokuwa na viwanja, sasa zingine ni miradi ya watu. Labda kuna mtu kuna ule uwanja wake ambao timu inafanyia mazoezi, kuna hela inaingia kule. Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo kukwamisha kusudi hela iendelee kuingia. Mimi ushauri wangu viongozi wote waweze kwenye klabu zetu wafanye kwa ajili ya hizi klabu zetu. Wafanye kwa maslahi ya wanachama na mashabiki wao. Wasifanye kwa ajili ya wao kujitanua wao, kujiendeleza wao, au kufanya wao wajulikane kwa ajili ya nia zao kutimiza ndoto zao. Ndoto kwa ya kwanza iwe ya klabu ambayo unaiongoza. Na kidogo nimeongea kwa nafikiri kwa nukta nukta, sasa ni nafasi ya kuziunganisha afu uweze kuongea. Lakini zikifika siku 200 bado itabidi tukae tufanye kipindi maalum cha siku 200 bila Yanga kujengewa uwanja licha ya ahadi. Wakifanikiwa kuanza kujenga, tutakaa tuweze kuwapongeza na kuendelea kuwasisitiza. Na wa mashabiki wa Yanga niwakumbushe, mimi ndio nagombania uwanja wao. Mimi ndio nagombania uwanja wao. Maana kazi yao ni kununa tu kila siku. Mimi ndio nagombania wao, hawasemi, wanaogopa sasa hivi. Wanaona tu ushindi unatosha. Mimi ndio nagombania uwanja ujengwe. Na sisemi kwamba eti uwanja tu uitwe SALEH Jembe, lakini mimi ndio nagombania uwanja wao ujengwe. Kwa siku ukijengwa wasisahau. Mimi ndio napigania uwanja ujengwe. Na utajengwa tu. Na uongozi huo au mwingine, lakini utajengwa. Siku 100 zimeisha.
La mwisho Jembe, umekuwa ukihusia Simba na Yanga kuwa ni utani na sio uadui. Juzi tumeshuhudia mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga, wamefurahi japokuwa kulitokea namna gani vipi, lakini tuliona ile love, uwanja ulikuwa full house japokuwa kwa kiingilio bure. Tuliona ile love ambayo umekuwa ukiipigania kila siku kwamba Simba na Yanga si uadui, ni washindani na wapinzani.
Kwanza ningepata nafasi, unajua na wewe hali nakulaumu pia. Mbona hukuniambia kule ile mechi ipo? Maana nimeona Ali anapiga kanzu hivi, yuko pale pale hata. I say ilikuwa nilifurahi sana. Na niwape pole Yanga pale wamefungwa na Dr. Hamisi.
Hiyo kifungo na mtu anatoka Kigoma, maneno nimeona kawashindilia maneno ya kutosha pale, lakini it was very good, so very good, so beautiful, so very good. Mimi nimefurahi, nimeona watu jinsi walivyofurahi, waliungana, wakacheka, lakini nikaona tena hatuchezi hatuchezi kaingia pale hata kwenye mechi ya mashabiki, yakasema hawa na wenyewe Yanga ni mafundi wa hatuchezi. Mara pale pale mara si imekuwa nini, mara kaingizwa si mamluki.
Kiba Kobisi kaumia.
Kobe si mechi hata haijaanza. Kwa imeanza mechi hivi?
Haijaanza.
Eti akaumia hapo Kobe name ya Yusho kweli rafiki yangu. Kobe name ya Yusho. Lakini bora unajua Kobe ongeza kufungwa Yanga sita pale kawa shida. Bora tu aliumia angeweza kuharibu ile mechi. Lakini ni mechi nzuri na walioianzisha hiyo idea ni idea nzuri sana. Inapaswa kuendelezwa na ni shauri makampuni ambayo yanaona yanaweza kuwekeza fedha kwenye mechi ile basi wawekeze. Ushauri wangu mimi, ikiwezekana kwa msimu mmoja hata ichezwe mara mbili, labda moja ipigwe Dar es Salaam, moja ipigwe Mwanza. Msimu mwingine moja ipigwe Dar es Salaam, nyingine ipigwe Mbeya, Dar es Salaam ipigwe Arusha. Yani iwe namna hiyo, watu wanasafiri. Maana sisi watu wa mpira ndio furaha, mna enjoy, mnaangalia mechi, mnacheka, na ile ndio maana ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ni watu wale wale, lakini wanapishana itikadi za kiushabiki, lakini haina maana wale ni maadui. Na ndio maana mimi niliwapinga sana, including wasemaji waliokuja wakawa wanasababisha watu waingie kwenye migogoro. Na ndio maana umeona, si umeona? Yaani watu wengi ambao walisababisha Yanga na Simba wawe maadui, sasa hivi mambo yao wengi aidha sio mazuri kabisa, hawajulikani kabisa, umaarufu wao umeporomoka sana, na ikiwezekana saa zingine hata hawajulikani walipo, kwa sababu walikuwa wanasababisha chuki na watu kuingia hasira kati ya watu na watu, jambo ambalo Simba na Yanga sio hilo. Lakini ukirudisha mechi kama hii saa zingine watu watacheka, watasafiri pamoja, watakutana kule, kwa sababu ukiona mashabiki wa Yanga, mimi pale nje nilipita nimekuta Simba na Yanga wapo pamoja, wanabishana, nyinyi mlifanyaje sijui nini. Ilikuwa raha kwa kweli. Ndio maana mimi kumisi kwa kweli nimesikitika, na kwa sababu ilichezwa maeneo ya kwetu, afu sikuwa mbali na mimi nikaona tu mtu aliyenibania ni Ali mzuri ndio alisababisha. Lakini ingekuwa ni hivyo, mimi ningekuja niombe nipige mechi moja upande wa Yanga, mechi moja nipige upande wa Simba.
Shukrani Jembe.
Asante sana.
Golikipa Kobisi.
Basi bwana, kwa tupo hapa tunajaribu